Maandiko yanasema, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mregevu katika kuondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako.
Maandiko yanasema utaka ehe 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 ehe, endelea. Itakuwa dhambi.
Kwako.
Nini? Hiyo umefika ngapi?
Ni hiyo 21 yenyewe.
Endelea, endelea.
Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako.
Ehe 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 ehe
Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako.
ehe ehe ehe, endelea, endelea.
Ni sadaka na ya hiari, ni sadaka.
Ehe. Mhm. Sikia, kuna watu aina tatu katika kuweka nadhiri. Mtu wa kwanza anaweka nadhiri, Biblia inasema kuna mtu wa kwanza ni mtu ambaye wanaweka nadhiri alafu wanakosa kutoa kabisa. Tunaelewana watu wa Mungu? Huyo ni type ya kwanza ya watu wako. Anaweka nadhiri vizuri sana, thank you. Anaweka nadhiri vizuri sana. Anasema my brother, leo umenifurahisha na keyboard. Leo umenifurahisha na keyboard. Uhakikisha kwamba unipigie simu Wednesday nitakutumia kakitu. Sio ni nadhiri ameweka. Kuna watu wanaweka na wanakosa kufanya kabisa wako. Sababu ya watu wa mtu wa pili, hawa watu wanaweka nadhiri. Biblia inasema ya kwamba wanaweka nadhiri lakini wanaichelewesha. Take your time. Yeah. Hiyo ni tabia yao tu, wako hivyo kabisa. Hata ukisimama ya watu wanasema huyu, hata nisikie kwa harusi nyingine wanasema watu wanatoa, mwingine akatoa akasema ya huyu usiandike kwanza, huyu acha kwanza, huyu akitoa ndio tuweke, huyu usiweke kwanza, wachane naye kwanza. Maana watu kama wao hata inajulikana kabisa, huyu akishasema atoi, na mwingine inajulikana kabisa, huyu akisema inachelewa, hata akiwa nayo hawezi toa saa hiyo. Na kuna sampuli ya tatu ya watu ambao akitoa nadhiri wanatoa nusu, hawatoi vile walivyokubaliana watatoa. Jina la Bwana lipewe sifa. Inua mkono wako vizuri, sema amen. Watu wa Mungu, inua mkono wako, sema amen. Biblia inasema ya kwamba jitahidi utoe nadhiri yako, usije ukawa mwoga kuingia katika shamba la mizabibu. Unajua inamaanisha nini? Wakati ambapo unatoa nadhiri, unasema kwamba mimi nitatoa simiti, mimi nitasimamia, mimi nitafanya hapo mbele, mimi ndio nitapaka rangi, mimi ndio nitafanya hii, alafu unatoa unakosa kufanya hiyo chenye ulisema, unaanza kuwa mtu mkora, unaanza kuwa mtu mdanganyifu, unaanza kuwa wewe mwenyewe na aibu ya kuingia katika shamba la mizabibu. Jina la Bwana lipewe sifa. Inua mkono wako sema amen. That is what utasikia mtu anasimama hapa anasema, nimetoka kwa hii kanisa, nimeenda kwa kanisa ingine, ni kwa sababu ya kanisa ingine. Huyo mtu ukimfuatilia kuna mambo alisema huko amewacha. Ameenda tena kwa hii, tena anatoka kwa hiyo, anaenda tena kwa hiyo. Bwana asifiwe, nimekuja kwa hii kanisa yenu, nimeona ilikuwa mzuri. Tena anatoa man promise pale. Tena anatoka anaenda tena kwa ingine. Huyu mtu anakuwa mtu wa kutangatanga, anakuwa mtu mkora mkora, anakuwa mtu watu wanaogopa. Akikutana na watu hawezi simama, atembea kwa barabara straight because ni mtu wa kufanya promises na anaepa. Inua mkono sema amen. Jamaa mwingine akasema,